Kingdom of God is with men.
Tuna matukio machache sana. Ninachojua ni kwamba Mungu anaendelea kusema hata sasa. Atasema tena na tena na tena. Naanza na bara la Afrika kwa ujumla. Jambo la kwanza, kutakuwa na matukio ya kunyesha kwa mvua kubwa katika maeneo kadhaa na kusababisha maporomoko ya ardhi na kufukia makazi ya watu. Kwa hiyo maeneo mengi yatakuwa na mvua nyingi na watu wengi watafukiwa. Na nataka nikwambie uiombee nchi ya Uganda kwa sababu ni moja ya nchi miongoni mwa nchi zitakazopata matukio ya ardhi kuporomoka na kufukia makazi ya watu. Lakini na nchi zingine za Afrika. Jambo la pili ni jaribio la mapinduzi katika nchi za kaskazini mwa Afrika. Nchi za kaskazini mwa Afrika, nchi kama Togo, Ivory Coast na mataifa mengine ya ukanda huo yatakuwa na usumbufu wa majaribio ya mapinduzi kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kwa maana hiyo tusubiri tuone. Tanzania tutakuwa na vifo vingine tena vya watu mashuhuri waliokuwepo na waliopo madarakani. Na kumbuka tumeanza kumwombea Mzee Lowassa. Mungu ameniambia hilo jambo leo, alafu kwa msisitizo akasema muombeeni Lowassa, muda wake wa kuishi umeisha. Kwa hiyo unapoondoka hapa pia endelea kumkumbuka mbele za Mungu, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuendelea kumwombea. Jambo la pili, kuripotiwa kwa vifo vya watu wenye silaha, watu watakaokuwa wamejihami kwa lengo la kufanya uporaji wa hapa na pale. Mwaka 2023 tutashuhudia watu wengi, watu waliojihami kwa silaha kutaka kuvamia maeneo mengi, kupora vitu, lakini tutashuhudia wakifa kwa sababu Mungu atawawezesha polisi kuwashinda. Matetemeko ya ardhi katika maeneo mbalimbali, hususan au hasa katika maeneo ya ukanda wa kaskazini, eneo lote la Kilimanjaro, Arusha kuelekea mpaka eneo lote la wapi? Manyara, na kanda ya ziwa, maziwa makuu. Kwa maana hiyo kuanzia maeneo yote ya Mwanza, mikoa hiyo na mikoa mingine ya ukanda wa maziwa makuu, Kigoma, maeneo ya huko Nyasa na maeneo mengine, kutakuwa na matetemeko mengi mwaka huu. Kwa sababu hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini jambo la mwisho litakuwa ni jambo la mafuriko. Maeneo mengi yatakumbwa na mafuriko mengi na uharibifu mwingi wa matope kufukia katika maeneo mengine ya makazi ya watu. Nchi ya Kenya kutakuwa na tatizo la kupanda kwa bei ya vitu, hasa chakula, na kupelekea kuleta taharuki. Na msikie neno hili, nimemuona rais wa Kenya aliyeko madarakani akiingia kwenye kipindi cha kupingwa hadharani. Na nilichokiona zaidi ni kwamba wale waliompigia kura wamegeuka. Kwa nini? Kwa sababu ya kile wanachomtuhumu kwamba amekuwa chanzo cha wao kuishi maisha ya shida kuliko walivyowahi kuishi huko nyuma. Kwa sababu hiyo Kenya watakuwa na shida kwa sababu ya hali ya watu kushindana na serikali. Kwa hiyo wengi watafika mahali pa kufanya maamuzi yasiyo sahihi kushindana na serikali kwa sababu ya kile kitakachoonekana kuwa ni ugumu wa hali ya maisha. Kwa hiyo tujiandae kuona na maandamano. Wenye haki waseme amen. Jambo la pili, matetemeko ya ardhi pia yatakayoambatana na maafa mengi. Jambo la nne, la tatu, Maporomoko ya majengo kadhaa hasa katika miji mikubwa. Nne, kuvamiwa kwa makazi ya watu pamoja na vituo vya polisi na watu wenye silaha. Kwa hiyo vituo vya polisi Kenya vitashuhudia uvamizi wa watu wenye silaha. Afrika Kusini kutakuwa na matukio ya kimbunga au vimbunga kutokea hasa kwenye upande wa Atlantic. Kwa hiyo wajiandae. Jambo la pili, maandamano makubwa ya watu watakaoipinga serikali iliyoko madarakani kwa sababu ya ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira. Kwa hiyo Ramaphosa mwaka huu ni mwaka ambao atashuhudia uharibifu mkubwa katika nchi unaotokana na maandamano yatakayofanywa na watu kwa sababu ya kuipinga serikali yake na kutaka serikali yake au kumtaka yeye mwenyewe aondoke. Inawezekana mwaka huu tumesikia kitu kama hicho, lakini mwaka huu kutakuwa na tukio la kumtaka aondoke, atake asitake, aondoke madarakani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kufanyika kwa mapinduzi ya raia yanayotokana na maandamano kuipinga serikali na kumtaka rais asiwepo madarakani kabisa. Yaani kama ningekuwepo mimi miongoni mwa washauri wake, ningemshauri kwamba asitake tena kugombea kabisa kwenye nchi hili, kwa sababu kuna hatari ya kupoteza heshima kuliko hata aliyopoteza Zuma. Jacob Zuma. Jambo lingine ni kuendelea kwa mauaji ya kikatili ya watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali, hasa wageni. Nchi ya Marekani, nimeiona nchi ya Marekani na yenyewe ikiomboleza kwa sababu ya mmoja wa marais wastaafu kufa. Jambo la pili, uongozi wa Joe Biden kupoteza umaarufu miongoni mwa Marekani na kupelekea kupingwa kwa wazi wazi. Serikali ya Democrat, wale Democrats mwaka huu watapitia vipindi vigumu sana katika uongozi wao, kwa sababu raia wataikataa Democrats, uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Kwa hiyo itamwondolea Joe Biden ile heshima alionayo na utawala wa Democrat kutokukubalika tena. Kwa hiyo katika uchaguzi unaokuja kuna hatari ya Democrat kupoteza nafasi ya kuingia madarakani tena ikiwa hawatashughulikia mambo ya msingi katika nchi yao. Nchi ya Congo DRC imeona jaribio la mapinduzi na kufuatia vifo vya watu kadhaa. Kwa hiyo kama Wakongo waliwahi kuwa na muda wa kumlinda rais wao, huu ni mwaka ambao unatakiwa wamlinde sana, kwa sababu nimeona matukio matatu yanakuja ya kupinduliwa kwa rais, na hasa kupinduliwa kwenyewe kulikuwa kunaambatana na kifo chake. Kwa hiyo kama kuna ulinzi wauongeze zaidi, kwa sababu kuna hatari ya mapinduzi yatakayoleta usumbufu mkubwa kwenye nchi. Jambo lingine, okay, niingie katika nchi, nirudi kwenye nchi ya Marekani. Kuna matukio ambayo yamejiingiza hapa. Ni tukio lingine ni Marekani kujiingiza kwenye vita vya maneno na ya kijeshi na nchi za eneo lote la Asia. Kwa hiyo mataifa mengi kuanzia mataifa ya Kiarabu na mataifa mengine ya Balkan. Sijui kama hili mnalielewa. Mataifa ya Balkan ni mataifa gani? Kwa wale mliosoma, yatakuwa na tatizo na Marekani, kwa sababu kuna namna Marekani anataka kuingia kwa namna ya kijeshi ili kushambulia Urusi kwa namna ya kumsaidia Ukraine, lakini hili litaleta shida kama atathubutu kufanya hivyo. Lakini jambo lingine, Ni vimbunga vitakavyotokea vingi sana katika maeneo mbalimbali na makazi ya watu wengi kufukiwa. India kutakuwa nao tetemeko la ardhi katika maeneo mbalimbali, hususan katika maeneo ya Uttar Pradesh. Nimesikia tu hivyo. Lakini jambo la pili, ajali ya treni, na jambo la tatu, mvutano wa kidiplomasia katika eneo la Kashmir na kupelekea kujihami kijeshi kati yao na jirani zao.